Ukoo naitwa Juma Kimbanga. Jina langu la usanii naitwa Macho ya Kuona Fursa au Mzee Fursa. Moja kwa moja leo unanipata katika wilaya ya Mafia, wilaya ambayo iko katika mkoa wa Pwani iliyoundwa na wilaya saba za mkoa wa Pwani. Vile vile katika wilaya ya Mafia niko katika kijiji cha Kilindoni. Wilaya ya Mafia imeundwa na visiwa saba. Ili ipatikane wilaya ya Mafia upate visiwa saba. Napata kisiwa kinachoitwa Bwejuu, kisiwa kinachoitwa Jibondo, kisiwa kinachoitwa Chole, kisiwa kinachoitwa Juani, kisiwa kinachoitwa Mbarakuni, kisiwa kinachoitwa Shungimbili na kisiwa kinachoitwa Jibondo. Kwa hiyo visiwa saba hivyo ndio vimeunda wilaya ya Mafia. Nikiwa na mtazamaji na kutazamisha katika visiwa hivi saba kuwa Mafia ina matatizo ya kijiografia. Kundi letu lina matatizo ya kijiografia kutokana media, matangazo, watu wa habari hawafiki huko, hakuna huko wilaya ya Mafia watu wa habari. Changamoto zetu kubwa, tunashindwa kufikia lengo kwa watu wa habari. Sisi tumejitolea katika kuisogeza mbele wilaya ya Mafia kimaendeleo, kiuchumi, kinadharia. Kwa hiyo tunaitangaza Mafia, lakini tunawaomba watu wa habari watusikie kama sisi tupo huku na tunaendelea kulisukuma gurudumu hili. Kuna sanaa mbili, maana kuna sanaa ya ufundi na kuna sanaa ya maonyesho. Hivi vitu unavyoviona hapa, mtangazaji au mtazamaji, vitu unavyoviona hapa ni sanaa ya ufundi. Mimi naitwa Macho ya Kuona Fursa. Nini maana ya macho ya kuona fursa? Kuna watu wanasema, oh, serikali hakuna ajira, hakuna nini. Serikali haitaki sera inayoitwa ya nyani jendaeka, wewe peke yako peke yako. Inataka ujiunge katika taasisi kama vile Maxi. Kwa hiyo katika taasisi hizi kama Maxi inakuwa rahisi kusaidiwa, kwa kuwa mkijiunga pamoja katika sanaa za ufundi, ajira ni wazi ipo. Sanaa ni fursa ya ajira. Kwa hiyo tumetengeneza Potwe kwa ajili ya kumtangaza Potwe, sio watu wanakwenda kumuona baharini tu. Potwe aonekane, kufocus maendeleo ya wilaya ya Mafia. Tunataka Potwe atangazwe katika tovuti ya kidunia ili wageni waende idadi na Potwe waliokuwepo, Mafia ipate maendeleo. Tunatoa ushauri vile vile kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kijiji pale kinaitwa Juani. Kijiji cha Juani ardhi yake inafanana sana na Pemba. Kama karafuu itajaribiwa, wataalamu majibu watakuwa nayo. Sisi tumefananisha tu kwa jiografia ya kikawaida. Kwa hiyo ninachokisema, matatizo tuliyokuwa nayo ya kijiografia ni hayo, alafu tuna matatizo ya ndani ya kikundi chetu. Hatuna mfadhili. Tumetoka hapa kwenda Saliboko Kisimani Mafia kwa mguu kwenda na kurudi kwa sababu hatuna mfadhili. Tunakula lakaa moja kwa sababu hatuna mfadhili. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa sisi wanatucheka, wanatusimanga, wanatusema, sasa hii ni fursa ya vyombo vya habari nayo kutangaza wazi wazi sanaa ni ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo tunaomba wafadhili watufadhili, tunaomba hili tatizo la kukosa Mafia kujulikana. Sasa sisi tumefunga kibwebwe ili maendeleo yapatikane. Tuna vitega uchumi vingi vya Mafia, vikiratibiwa vizuri na sisi tukavitangaza, basi Mafia itapata maendeleo makubwa. Sio mtu anakaa tu, hatuna usafiri, hatuna barabara. Tumeona kukaa hivyo, basi sasa tunachokitaka sasa tuungane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kukamilisha hizi ndoto. Mafuriko ya neema yakisha kuwa makubwa, basi huduma zote zitapatikana kiurahisi, mambo yote yatapatikana kiurahisi. Likitumiwa vizuri kundi hili la sanaa, basi mambo yatapatikana kiurahisi. Tunaomba serikali itutolee matatizo haya ya kijiografia. Kwanza usafiri, pili tunataka mwandishi wa habari haje hapa kuandika habari zetu ili neema ifanye nini, iweze kufurika. Hayo ni maneno ya Macho ya Kuona Fursa. Maana watu wengi macho ya kuona fursa walikuwa hawajui maana yake nini. Kuna sanaa hapa za maigizo, kuna sanaa hapa za ufundi, Kama poto imetengenezwa, tunatengeneza mitungi na hivi vitu tunavyoviona. Nitakionyesha kimoja baada ya kimoja. Huu ni mtego wa panya ambao nimeubuni mimi mwenyewe, unaotokana na kifuu, zao la nazi kifuu. Huu mtego wa panya unafanya kazi vizuri tu, unaweza ukausikia. Unashika panya vizuri. Na hapa vile vile tuna zao la nazi, tumetengeneza kitu cha kuwashia msumaa cha asili. Maxi wanaonesha kitu cha asili duniani ndo kwanza kinazinduliwa, hiki cha kuwashia msumaa. Kwa hiyo sanaa za ufundi tunazieleza hapa zipo, sio sanaa tu za kawaida, na za ufundi zipo. Hiki kitu kikubwa sana, hiki kikapu kinachuja mwanga mchafu, mwanga usiofaa kwa macho ya mwanadamu. Kikifungwa pale, mwanga unaotoka ukiangalia hauumizi macho, lakini ukiangalia katika taa ya kawaida mwanga unaumiza macho. Juhudi hizi tunataka serikali watuunge mkono, zisiende bure bure. Vile vile kama unataka kupamba nyumba yako, unapamba nyumba yako kwa kutumia zao la nazi la asili. Ua hili ndiyo zao la nazi, limetengenezwa kutokana na zao la nazi la asili. Unaweza kupamba nyumba yako, unaweza kupamba gari yako na vitu vingine na vitu vingine. Pia zao la nazi tumepata kitu kingine kipya kabisa, tena kizuri kabisa. Kitu hiki unafunga juu, hii ni holda ya taa, unafunga juu kwa ajili ya kupamba nyumba yako na kupata mwanga mzuri vile vile, lakini unaotoka katika kifuu cha nazi kama ua, lakini ni tai. Wanapoonesha vitu vyao na mambo yao, wako makini katika sanaa zote mbili. Pia tunapata kitezo. Kifuu cha nazi kimezuka kitezo ambacho unaweza ukatia ubani ukakitumia kanisani kwako, msikitini kwako, sehemu yoyote nyingine, hakina wasiwasi kama unavyokiona hapa. Namshukuru sana mzee Makala, namshukuru sana ndugu yangu Laimu wa airport, nashukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya, nashukuru sana watu wengine ambao waliokuwa sijisikie vibaya, maana watu ni wengi ambao waliotusaidia. Tunaomba tuwe na moyo huu huu, wawe na moyo huu huu ambao sisi wa kutupeleka mbele. Nashukuru sana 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 watu wa kawaida, maana kuna watu wengine wanajitambua wa kawaida, wanatupa hope katika kuliendea suala hili. Nashukuru sana walimu wangu. Nimekuja hapa, nilikuwa na sanaa za ufundi, lakini nimekuwa sasa na sanaa za maigizo. Habari zangu na muhabari wangu utauona huko. Nimefundisha jamii na imefundishika. Asiyotaka kufundishika tena huyo na hamu tu ya kufanya makosa ya jinai. Mimi nimemaliza.